Nitaziongea haraka haraka. Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu, nilipoingia hapa nilikuwa Lazaro. Nilikuwa namtumikia Mungu katika hali ya Lazaro kabisa.
Lazaro ni nani?
Nilikuwa mimi katika utumishi wangu.
Lazaro ni nani?
Lazaro Bethania alikuwa amekufa, lakini yuko mtumishi anamtumikia Mungu katika hali ya kufa. Lakini Baba akanitamkia uzima, ndio maana nimeleta majibu ya madhabahu ya Mungu.
Bwana asaidie. Wangapi wameshajua? Lazaro ni mtu ambaye ametumika siku ya kufa. Bwana tusaidie. Akaenda kukaa kwenye kifua cha Ibrahimu. Akiwa kule, sema akiwa kule. Sema akiwa kule. Unajua kuna utumishi ambao ni utumishi wa kizembe. Tajiri anaangalia, anaona, anasema mtume nani? Kwa sababu duniani alikuwa anatumikishwa. Kwa hiyo hata kule mbinguni anasema mtume nani? Lazaro. Unaona hiyo? Sema Yesu nisaidie. Mwambie ndugu yako usife kama Lazaro. Katika jina la Yesu. Wangapi wananielewa vizuri?
Leo niko hai.
Amen. Karibu.
Leo niko hai. Lakini Mungu alinitumia kwa vile vile kwa utumishi wangu wa Lazaro. Baba alipokuwa Usa, nimetoka kumwombea mtu. Nikaisikia sauti ya Baba. Nikasogea. Niliposogea akanitamkia kwenda kuongezeka. Nikaenda nyumbani nikapiga magoti. Nikamwambia Mungu, ninaomba kama mtumishi wa Mungu alivyosema nihudhurie hii wiki nzima. Kweli nilikubali kuhudhuria. Na nikafika hapa, wale wale wakanitamkia, tuone kama utaweza kufika kwa Burombo. Tuone kama utaweza kufika kwa Burombo. Kazi ni kutafutia mimi. Na nilikuwa nateseka mno. Baba akaja hapa akahubiri somo la kusema hivi, yaani kujikabidhi madhabahuni na kuacha yale ulikuwa ukifanya. Nilikubali maneno ya baba yangu huyo hapa, nikaacha ile kazi ya utumwa. Nikaamua kuja hapa kila Jumapili kwa nauli ya kuungaunga. Lakini leo nauza nguo.
Muongezee Yesu makofi mazuri.
Za special, za special.
Sio mtumba. Woo! Hey! Sema Yesu. Huyo ndiye anaitwa Mungu wa Ibrahimu. Mungu wa Ibrahimu sio Mungu maskini. Mwambie ndugu yako usiende kuuza nyanya.
Baba anayekaa hapa hamjamuona katika ulimwengu wa roho. Kuna magari, kuna fedha, kuna utumishi, kuna karama, na wewe ni chombo. Umekuja kuchukua neema. Nimeleta watu hapa, ushuhuda wa pili. Nimeleta watu kupitia picha yake. Watu 8 nimewaleta hapa ambao walikuwa wamefungwa na damu ya Yesu wamekunywa. Na kule nyumbani Usa, naomba miguu yake ifike mahali ninapokaa. Kuna wafungwa wanatumikishwa sana, na napiga magoti kila siku baba yangu afike kwenye ile eneo. Kuna wafungwa wengi kama mimi na zaidi ya mimi. Sasa hivi sio mfungwa tena. Sio mfungwa tena. Wako napiga magoti, sema uongo, hii ni madhabahu yenye moto. Naomba usiku na mchana baba yangu afike. Watu wamefungwa kwa bangi, kwa sigara, wengine wanatumikishwa kwa shida mbalimbali. Maombi yangu makubwa ya Mungu, baba yangu afike kwenye ule mji, watu wakafufuke kwa damu ya Yesu. Na mwingine alikuwa ameparalyze sehemu ya kule panaitwa Seminari Pembe. Picha baba yangu nimeibandika pale. Nikamwambia huyu ni mtumishi wa Mungu Masihi. Kama nilivyoingia sasa hivi na hema natembea na watu wananijua, naomba hii picha mama atembea atoke nje. Anatembea nyumba tatu. Anatembea nyumba tatu. Mshukuru Mungu aliyemweka mtumishi wa Mungu ndani yake hapa. Yesu yuko hapa. Anatembea nyumba tatu kupitia picha ya mtumishi wa Mungu. Sikwenda kuichezea, nimenunua, nimeenda kufanya kazi kule, mtu anatembea nyumba tatu. Alikuwa hawezi kutembea. Na bado mimi mtoto wangu alikuwa ameibiwa kiuchawi. Baba aliniambia na kuwekea mikono, enenda ukazae, alinitamkia hivyo. Mtoto wangu nimepata uwezo wa kumpeleka gereji. Yuko gereji Msarifa Leganga. Kupitia madhabahu ya Mungu. Nimemuona Bwana.
Watu wana wivu.
Nimemuona Bwana mafuta. Yesu anaishi kwa Burombo. Naomba Mungu apeni macho. Waliniambia sitapata nauli ya kuja hapa. Na wakafunga na wakaweka muda kuomba hapa nisifike tena. Nikamwambia Yesu, nataka nijue huyu ni mtumishi gani. Usiku nikasikia ni mtumishi wangu. Na mimi nimesema hivi, hata wewe yale mtendea.
God bless you. Sema Yesu nakupenda. Unajua Mungu alinituma kwa ajili ya wanyonge kama hawa. Kwa sababu mtu mnyonge atatafuta Mungu kwa moyo wake wote. Amen. Na ukishuka tu Mungu anafanya kazi. Huyu mama amekuja juzi hapa. Lakini ashukuriwe Mungu aliyenipitisha alikonipitisha, kwa sababu imekuwa sababu ya mimi kukaa na wanyonge. Sifiwe. Usifikiri kumtumikia Mungu ndio utakuwa maskini. Hiyo haipo. Hiyo haipo. Tunamwamini Mungu mwenye baraka zote. Mshangilie Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sabra Masiku, natokea Msero Arusha.
Aha.
Nimekuja kumshuhudia Mungu maana niliumwa na macho miaka 8.5, nilikuwa naumwa na macho 8.5.
Miaka? Aha.
Nilikuwa nikiangalia ubaoni sioni, nilikuwa nikivua miwani sioni, lakini mwezi wa 9 nilikuja kwa mara ya kwanza, nilikuja hapa, nilikuja na dada yangu. Nilikuja naye anaitwa Glory.
Dada yako yuko wapi? Aha.
Nilikuja naye hapa, alinileta. Ndio ukaja ukaniuliza na matatizo gani, nikakwambia naumwa na macho. Ukaichukua ile miwani, lakini nilikuwa yani ulivyoichukua, lakini roho yangu ilikuwa haitaki, kwa nataka bado niendelee kuwa nayo.
Eh?
Lakini niliendelea kujibu.
Ulitaka uendelee kuwa nayo? Kuna watu wako mjini lakini vijiji vimekaa vichwani. Bwana asifiwe. Na watu ndio matatizo. Yaani una shida ya macho. Mungu wangu wa Israeli. Sasa wewe ulikuwa na shida. Sasa kwa nini ulichukia?
Yaani nilikuwa kwa sababu nilikuwa nikitoa sioni, yani nilikuwa nimeizoea, alafu yani nikitoa sijui nahisi, yani natamani tu bado niendelee kuwa nayo.
Kwa hiyo unatamani kuendelea kuwa nayo. Sasa umekuja kuchukua nini hapa?
Sasa hivi sitaki tena.
Sasa sitaki tena. Kwa nini hutaki?
Kwa sababu nimemwona Mungu ameweza kunisaidia.
Toa sauti.
Nimemwona Mungu ameweza kunisaidia Mungu, maana bado ndani mwangu nilikuwa napenda niwe na imani, lakini imani ilikuwa haipo kabisa.
Ilikuwa ipo, lakini ulikuwa unaomba. Sasa nilipokunyang'anya miwani hujataka kunitukana.
Hapana.
Ulifanyaje sasa?
Yaani nilikuwa natamani kuendelea kuvaa, lakini dada yangu aliniambia, je, wewe muamini Mungu, wewe ukienda tu muamini Mungu, muombe sana, wala hiyo miwani usivae.
Sasa baada ya kunyang'anywa miwani ulirudije sasa?
Nilirudi kwa uwezo wa Mungu.
Na unaona?
Nilipofika kule, yaani hata nikiangalia ubaoni naona, nikisoma daftari nikifungua hivi naona, ila kwenye Bible yale maandishi madogo lazima nijitahidi, nilikuwa najitahidi sana nione, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu.
Sema yes. Name of Jesus Christ. Mwanamke uliyetoka baharini, kaa mbali na huyo mtoto. Sema mashetani yasiyotaka niendelee mbele yaondoke. Amesema miwani haitaki tena. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya, muongezee Yesu makofi mazuri. Kuna vitu nitakunyang'anya hata kama hutaki nikunyang'anye. Kuna viatu nitakuvua leo hata kama hutaki nikuvue. Haleluya. Na hii ni waraka wangu kwa ajili ya nguvu ya utimilifu. Bwana asifiwe. Sasa faida ya Biblia sio kuwa na Biblia, faida ya Biblia ni kuwa na hii. Wangapi wanaelewa vizuri? Faida ya Biblia ni kuwa na hii. Kwa hiyo huku lazima utoe kitabu chako. Yaani huku tunasoma, tunahitaji taarifa, lakini tunahitaji ya kwetu. Mwambie ndugu yako ukikopi hautapata yako. Unatakiwa kuchomoa maisha yako hapa. Maisha yako hapa. Hii hata kama nikiitwa na Yesu niende mbinguni, nitakuachia mimi. Nitakuachia habari zangu. Waraka wangu utasomwa na maelfu na maelfu na maelfu na maelfu. Wangapi wanaelewa vizuri? Bwana asifiwe. Na hii ndio inaitwa karama ya miujiza. Sababu aliyeandika Biblia hakuwa anajua kuna kitakachoandikwa kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa vizuri? Wangapi wanaonielewa vizuri?
Kwa lazima tujue kanuni ya matendo ya miujiza. Sema kanuni ya utendaji wa miujiza. Tunataka miujiza, lakini miujiza haitoki hivi hivi. Haitoki. Miujiza inahitaji ufunuo. Inahitaji nini? Sema ufunuo. Ukisoma Biblia kama una ufunuo itakuwa bure. Sisi ni wana wa nguvu ya ufunuo. Amen. Amen. Wangapi wanaamini muujiza? Kwa muujiza au miujiza ni zaidi ya Freemason unayemjua. Sisi tuna automatic. Yaani sisi tunatakiwa tufanye zaidi ya wao wanavyofanya. Ukiona mtu anakuambia nimeenda kanisani nikamwona mtumishi anafanya vitu vya ajabu, kwa kweli nilikuwa naambiwa ni Freemason lakini sasa nimeamini. Je, umeamini kwa sababu yamefanyika mambo makubwa? Ujua huyo mtu amelogwa kibiblia. Unanielewa vizuri? Unajua ulozi sio lazima upige ndunguli. Sio lazima upige nini? Sio lazima ushike matunguli ulogwe. Mtu akikwambia, akikufundisha Biblia vibaya, tayari amekuloga. Wangapi wanaelewa vizuri? Wagalatia sura ya 3, Paulo anawauliza Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Na maana kuna watu waliofundisha Wagalatia kinyume na neno la Mungu. Lakini walikuwa ni watumishi wa nani? Walikuwa ni mitume, walikuwa ni manabii. Lakini Paulo anasema ni mitume wa uongo. Kwa hiyo kuna watu waliologwa na Biblia. Sema Yesu nisaidie. Kuna watu waliologwa na nini? Na Biblia. Na matokeo yake wanakosa uzima waliowekewa hapo. Hiyo ni hatari. Sema hiyo ni hatari. Sema tena kwa nguvu, hiyo ni hatari. Ili tumuone Mungu lazima tujue kuchomoa mana kwenye Biblia. Wangapi wanataka kula mana? Wangapi wanataka kukutana na maajabu ya maisha? Maana yake faida ya ufalme wa mbinguni, faida ya nini? Ya ufalme wa mbinguni ni kile utakachokitoa kwenye Biblia. Na sasa Biblia ni kitabu cha ajabu. Hebu sema Biblia ni kitabu cha ajabu. Unajua, na washangaa kwa sababu wanashangaa miujiza na wanasema miujiza ni nguvu za giza, lakini hawashangai Biblia wanayosoma kila siku bila kuisha kiu. Nimesoma vitabu vyote, lakini sijawahi kukuta kitabu kama Biblia. Wangapi wanaelewa vizuri? Hichi ni kitabu cha ajabu kwa sababu iko kwa namna ambavyo huwezi kujitosha. Yaani utasoma kila siku. Utasoma kila siku. Wangapi wanaelewa vizuri? Ukitaka Mungu afanye kazi pamoja na wewe vizuri, lazima tujifunze miujiza na sio kukataa miujiza. Kujifunza miujiza maana yake ni kutambua vitu vilivyo sahihi. Hebu sema kutambua vitu vilivyo sahihi. Sema kutambua vitu vilivyo sahihi. Anasema baba zetu walikula mana wapi? Jangwani. Kuna uwezekano wa Mungu kukuibua kimeujiza, kukutoa
Moja nife. Wakawaambia wazazi wangu, oh, umewapotosha, ulikuwa na huyo mmoja tu, lakini sasa utafanyaje? Sikiliza nikwambie, habari njema ni kwamba sio mfu. Habari njema ni kwamba nimekuwa hai.
Sasa kusema oh, nani wanafiki? Hakunaga mtu mnafiki kama mchawi. Anaweza akaja kwako akalia machozi kama anakufa. Kama anafanyaje? Kumbe ni yeye ndiye ameua. Anangoja tu saa 6 ifike aje kukuibua.
Sema, ee Yesu, ninaomba unisaidie.
Akianza kulia. Mwingine anakuja hospitalini ananiangalia anasema, nani huyu mmoja tu? Shindwa katika jina la Yesu. Siku moja nakumbuka nilipokuwa kwenye machela, sema machela. Anaweza kuona mgonjwa. Nilikuwa nasukuma. Na ile gari kabisa. Leo nikikwambia utaona kama ni hadithi hadithi. Ni kitu ambacho ni nini? Nafanyaje? Nakutana na mama amekuja kuangalia wagonjwa wakaanza kujifunika. Wanalia kama vile marehemu anabebwa.
Sema Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie. Yesu akaona kwamba ili huyu mtu akahubiri injili haraka haraka na muibua kimiujiza. Walijua nilivyopelekwa hospitalini, walijua kwamba mimi ni mgonjwa, walijua kwamba nitakufa, lakini nilivyochomoka mikononi mwao hawakujua. Mpaka leo wanajiuliza, mbona tulikuwa tumekaribia kumuua, mbona tumetengeneza na kaburi, mbona tulisubiri tutumie nyota yake. Imeshindikana, na leo itashindikana kwao.
Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu wa miujiza. Sasa miujiza ina kanuni. Sema kanuni. Kanuni ya kwanza, lazima ukubali. Lazima ukubali. Lazima ukubali kwamba kuna uwezekano wa Mungu kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Imani ya kwanza kwa Mkristo ni Waebrania 11. Lazima ifanyike kisichowezekana kufanyaje? Kufanyika. Mshangilie Yesu. Namba 2, lazima uwe na uhakika. Lazima uwe na uhakika na miujiza ya Kristo. Kwa sababu ya kukwepa kulipa gharama. Wangapi wananielewa vizuri? Wangapi wananielewa? Walitaka kunilimit. Walitaka kunifanyaje? Walitaka kuniwekea mipaka. Nikamwambia Yesu, hivi ni kweli? Hivi kinachosemwa ni kweli? Mungu akaniambia mimi siko na hao watu. Mimi siko na hao watu. Kuna mtu anateseka kwa sababu. Sema sababu. Sema tena kwa sauti, kwa sababu. Wanateseka kwa sababu wamelimitiwa. Wale hata akimuona Mungu anasema shindwa shetani. Huyo mtu amelogwa hajalogwa? Nauliza swali, huyo mtu amelogwa hajalogwa? Jamani nisaidieni, huyo mtu amelogwa hajalogwa? Nani aliyemloga? Eh? Halo? Wangapi wako na mimi hapa? Wangapi wako na mimi hapa? Hii ni zaidi ya kile tunachokijua. Mwangalie jirani yako, mwambie hii ni zaidi ya kile tunachokijua. Ni zaidi ya kile tunachokifanya. Lazima uwe thabiti pale ambapo utatakiwa kuwa thabiti. Pale ambapo utatakiwa kuwa thabiti, lazima ujionyeshe. Wangapi wako tayari kujionyesha? Wangapi wako tayari kujionyesha? Amen. Kwa hiyo Injili lazima uwe thabiti. Lazima muamini Mungu. Usipomwamini Mungu huwezi kumuona. Huwezi kumuona. Kitabu cha Yohana sura ya 6.
Kuletea watakuletea. Waliologwa wataachiwa, waliolaaniwa laana itaenda kwao. Sema fire.
Ukiona naongea ujue vipo. Mimi siongeagi kisichokuwepo.
Yes.
Sema Yesu. Nimetangulia kusema hapa hivi. Jumapili ya leo ni Jumapili ya uvuvio. Ni Jumapili ya kufufua kilicho kufa. Sema kifo inahitaji muujiza. Mimi naambiaga watu hivi, kama uamini miujiza basi usimhubiri Yesu kabisa, mwache. Fanyaje? Mwache, usimhubiri kabisa. Nyamaza
Kimya. Waache walioitwa, waache wanaoamini, waache wale wenye moyo wa ushujaa katika Yesu Kristo.
Wangapi wanaelewa vizuri? Usimtaje Yesu kama uamini miujiza, kwa sababu yeye mwenyewe ni muujiza. Yeye mwenyewe. Na ndio maana watu walikuwa wamuelewe. Hebu nisomee mstari wa 61. Moja.
Mstari wa 61, neno la Bwana linasema, naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo.
Nasemaje?
Akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Je, ili neno linawakwaza? Unajua, ngoja nikwambie. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Yesu aliwafanyia miujiza mikubwa. Sasa alipoanza kuwafundisha,
Kuwaeleza kwamba ile miujiza inatoka wapi. Wangapi wanataka miujiza endelevu? Alipoanza kuwaeleza, Biblia inasema kwamba aliwaambia mtanikula na damu yangu mtafanyaje? Yaani prophet anasimama madhabahuni akasema haleluya, mimi leo ndio mkate wenu na hii damu yangu leo mtakunywa hapa hapa. Utaanza kuona watu wanatafutana hapa. Ha? Nabii umesemaje? Nimesema hivi, leo mtanila mimi na damu yangu hii mtakunywa. Watasema ni zaidi ya Freemason. Utaona mlango unafunguliwa hapa, naomba tubishe. Yaani hii haina maelezo. Sema Yesu nisaidie. Kwani ni mimi nimesema? Si ni Yesu ameanza kusema hivi? Anasema hivi, mnanifuata sio kwa sababu ha? Ni kwa sababu ya zile nini? Sasa ili msinisumbue kila siku, leo mtanila na damu yangu leo mta. Wakaona hey, sisi sio machizi. Biblia inasema wakanungunika, wakasema ni nani anayeweza kustahimili neno gumu namna hii? Maana hichi kitu anachokisema haiwezekani. Kupona ugonjwa nilio nayo haiwezekani. Mtumishi wa Mungu, naomba tu unitie moyo. Sikiliza nikwambie, sijaja kuwatia watu moyo, nimekuja kuwahubiria watu ukweli. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wangapi wamekuja kutiwa moyo kanisani? Mimi ngoja tu niseme ule ukweli. Mimi sijaja kumtia mtu moyo. Sijaja kumtia mtu nani? Halo? Sijaja kufariji kwa sababu hapa sio msiba. Sijaja kufanyaje? Nimekuja kukuhubiria ukweli wa Yesu. Nimekuja kukuhubiria habari ya nini? Ya Yesu Kristo. Utoke sehemu ulipo ukawasaidia watu wengine. Yesu ni msaada. Yesu sio hadithi. Yesu sio kutia moyo. Anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtajipatia raha.
Wangapi wananielewa vizuri? Lazima ukubali.
Miujiza. Nasema kubali muujiza. Usipokubali muujiza utagombana na Yesu. Wangapi wanataka kumuona Mungu katika maisha? Utagombana na nani? Na Yesu. Yesu akamwambia hivi, haya maneno sio mwili. Haya maneno nayowaambia ni roho. Ni nini? Ni roho. Kuna maneno au kuna neno lililozungumzwa kiroho. Sema mazungumzo ya kiroho. Sema tena mazungumzo ya kiroho. Toa sauti yako, sema mazungumzo ya kiroho. Mazungumzo ya kiroho. Umenielewa vizuri eh? Na mazungumzo ya kiroho sio mazungumzo ya kimwili. Wangapi wanielewa? Sio mazungumzo ya kimwili, ni mazungumzo ya kiroho. Roho na mwili ni vitu viwili tofauti. Roho ni kitu ambacho hakionekani, ni neno, lakini asili yake ni roho. Asili yake ni roho, na huko ndiko miujiza inatoka. Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wako tayari kumtumikia Yesu? Lazima ujue lugha ya rohoni. Lazima ujue lugha ya wapi? Ya rohoni. Sasa hii lugha ni nzuri na hii lugha ni mbaya. Kwa sababu kuna lugha ya mauti na imetoka rohoni, na kuna lugha ya uzima na imetoka rohoni. Hebu mwambie ndugu yako, mtu ni sehemu tatu: nafsi, mwili, roho. Na kuna mazungumzo aina ngapi? Tatu. Mbili ni mazungumzo yanayoonekana kwamba ni kitu kimoja, ila tofauti yao ni kwamba moja ni mbaya na nyingine ni nzuri. Moja ni ile unayoongea wewe ya mwilini kila siku, ya mwilini kila. Wangapi wanataka kumuona Yesu katika maisha? Wangapi wanataka kumuona Yesu Kristo akifanya kazi katika maisha? Sema, e Bwana Yesu, nakupenda kwa moyo wangu wote na ninahitaji unifundishe.
Kwa Yesu akamwambia, haya maneno ninayosema sio mwili, haya maneno ninayozungumza ni roho, na roho ndio iletayo uzima kwenu. Mwili haitawasaidia kitu chochote. Haya mazungumzo mnayotaka haiwasaidii. Kinachoweza kuwasaidia ni yale mazungumzo ya rohoni. Sema amina. Lugha ya mwilini inaweza kushindwa, lakini lugha ya kiroho haishindwi.
Kuna mtu akimwona mtu ananena kilugha hapa. Maria. Unaitwaje?
Kaji Mariamu.
Mariamu. Ulizaliwa wapi?
Tenkisiu.
Eh?
Tenkisiu.
Ngiseu. Ngiseu. Ngiseu.
Enkata Malambo.
Ngata Manambo.
Ee.
Loliondo.
Ee.
Loliondo.
Aa.
Wapi?
Enkisiau.
Ngiseu ni wapi?
Kata ya Malambo kule Loliondo.
Loliondo.
Ndio.
Wangapi wako kanisani? Sio kwamba sijui, najaribu kuongea tu niwasaidie na wafundishe. Bwana asifiwe sana. Najaribu kuwafundisha kwa sababu kweli ni kwamba nimegundua tuna neema kubwa hapa lakini watu hawajui. Watu wanakuja kanisani wanarudi tu. Hawajui tu kwamba wanafanya nini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi sana wamekosa neema isiyokuwa ya kawaida. Nani amefanikiwa kuwa kwenye ibada ya kinabii Jumapili jioni katikati yenu? Lazima tutumie akili. Nakusaidia kitu kimoja, kwa sababu kuna mamlaka ya falme za kifamilia zinashindana na wewe.
Aretoki entoki nabo amu etii ntokitin ormareita naibung'ita.
Unaijua dawa ya kienyeji?
Iyiolo olchani le kienyeji?
Mayiolo.
Iyiolo olchani? Tolimu enemiyiolo.
Mayiolo.
Nataka niwakuamue, nimuombee neema ya Yesu Kristo.
Kitiaka Enkai naomonoki Enkai.
Sawa eh?
Ee, toomonoki.
Na mintoki aorke irkeek.
Pii.
Toningo?
Ee.
Mintoki aikata sawa?
Ayia.
Na kilakuni rara tukul.
Ashe.
Tukul ai lakuni.
Ashe tenkarna e Yesu.
Nanguteseka.
Ashe tenkarna e Yesu.
Kanu kibarisaki?
Tele ari ake amu etang'asa apa orpayian amitiki kanisa
No?
naiteseka aar naar nabor. Ore pee aishiu eitu naa atamanya naake nanu ororei le Nkai.
Yeah.
Nalo ake kanisa naibatisi ore paalotu amuoi aaku kila enkakenya namuoi kila enkakenya.
No? Kila ngakenya ni moi.
Ee.
Oye ngai. Anasema kila asubuhi anaumwa. Mimi niliyajua wapi? Aliniambia habari. Lugha ya ulimwengu wa nini? Mekula ikati moi kutoka leo utaumwa tena. Yaani itakuwa ni mwanzo na mwisho.
Ulianza kuja hapa lini wewe?
Nilianza kuja mwezi wa 8.
Ulianza kuja mwezi wa 8.
Ndio.
Sema ee Yesu nisaidie.
Hii familia inachezewa kichawi. Na huyu angestahili kuwa na usafiri wa kwake. Lakini hamna kinachokaa kwenye mikono yake.
Baba. Ni kweli kabisa.
Yaani maisha yake haieleweki.
Haieleweki kabisa.
Bwana amejifunza njia ambazo hazifai.
Kweli. Nilikuwa namuomba Mungu sana siku nije naye hapa, namshukuru Mungu leo amenipa kibali. Ninateseka, alifungua studio akaibiwa, yaani hamna chochote kinachoendelea.
Sema ee Bwana Yesu nisaidie kwa mkono wako. Wangapi wako tayari kusaidika? Wewe ni Baba mkuu, waweza. Tulia. Tulia.
Hakuna Mungu kama wewe. Weka kwenye uti wa mgongo mkono. Niangalie mama. Nitazame mimi. Tazame. Sema Mungu wa neema, mwenye fadhili zote na utukufu wote na ukombozi wote, komboa maisha yangu. Nitazame wewe. Nitazame. Unaitwa nani?
Naitwa Paulina.
Anaitwa Paulina.
Jina lingine anaitwa Namitu.
Mbona unalia?
Naumia baba. Mimi sikai nyumbani kwa amani kabisa. Naumia nikienda nyumbani nikimkuta mama yangu masaa yote ni kazi tu, halali. Panya wamejaa kule ndani.
Halali je?
Yaani anafanya kazi masaa 24, akilala akijifunika shuka leo, kesho anafua. Kuna panya wamejaa kule ndani ni kama vile watu. Anaweza asile chakula akawapa wale panya. Baba nisaidie tu baba.
Ah, don't cry here. Kwa sababu najua kinachoendelea.
Amina.
Sawa eh? Hii habari mimi ndio nimewaita hapa, si ndio?
Ndio.
Nimewaita hivi.
Ndio.
Ndivyo mliokuja?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wacha kulia, muwe na amani. Sawa? Hiyo sio kazi yako, tulia kabisa, kuwa na amani. Sawa sawa eh? Nakupa maelekezo na panya watakufa wote kwa sababu sio panya hao.
Ndio baba.
Na sio panya tu, mpaka paka.
Amina. Ndio hapo.
Eh? Mpaka paka.
Ndio.
Alafu taajabu paka na panya wanakaa. Wanakaa sehemu moja na hawauani wala hawagombani.
Ndio. Ndio.
Umeona hiyo? Ushawahi kuona hiyo? Eh? Unajua kwa nini mama anateseka? Uko tayari nikwambie?
Sijui. Ndio baba.
Nikikwambia utajisikiaje?
Najisikia tu vibaya lakini hivyo hivyo tu.
Utajisikia vibaya. Lakini hivyo hivyo tu.
Ndio, sitafanyaje, nitakubaliana na matokeo tu.
Eh? Nakubaliana na matokeo.
Ndio baba.
Isingekuwa ni wewe unalia nisingemsaidia mama.
Saidie baba.
Eh? Unajua chanzo ya haya?
Saidie. Sijui.
Baba yako yuko wapi?
Bangu alishafariki.
Alishafariki. Unajua kwa nini amekufa?
Ndio.
Sema Yesu, naomba unisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Nyosha mikono yako juu. Sema e Mungu, nikiwa mahali hapa, jifunue kwenye maisha yangu. Mama, habari yako? Salama. Unaitwa nani? Unaitwa Paulina. Toa mkono, mimi ndio naongea naye. Nisikilize, unaongea na mimi sasa. Unanifahamu? Ulishawahi kuniona?
Haikuona.
Hujawahi kuniona? Leo ndio umeniona. Eh? Leo ndio umeanza kuniona? Eh? Zungumza na mimi, leo ndio umeanza kuniona. Sogea. Eh?
Sogeza maiki.
Leo ndio umeanza kuniona? Hii mic ilikuwa na shida gani?
Sasa kujibu hivyo hivyo.
Eh?
Sasa kujibu hivyo hivyo.
Eh? Unaweza?
Kujibu hivyo hivyo.
Unaweza kujibu hivyo hivyo?
Eh.
Okay, fine. Leo ndio mara ngapi kuniona? Leo ni mara ngapi kuniona?
Leo nimekuona.
Eh?
Leo ndio nimekuona nikafananisha na Mungu kumbe.
Ukanifananisha?
Na Mungu.
Ukanifananisha na Mungu.
Eh.
Eh?
Kwenye Kwenye leo nimesema.
Eh? Kwa nini?
Nikwambia hivi. Ni kama nitatoka leo kwenye yule mama anang'ang'ania ndani.
Nani anang'ang'ania ndani?
Mama yangu alinizaa. Kwani si?
Mama yako aliyekuzaa ndiye anang'ang'ania ndani?
Eh, namuona akipata. Eh, mbona nimekutuma hujaleta?
Eh? Ndio?
Nikwambia mbona nimekutuma hujaleta? Nikwambia toa anakataa. Sasa Mungu akaleta hivyo hivyo.
Hii ni big issue. Sema issue kubwa.
Issue kubwa.
You know, that's the spirit of witchcraft from your family.
Ni kweli.
Nasikia? Huu ni uchawi.
Ni kweli baba.
Sawa?
Ndio.
Huyu mama uchawi huu.
Kweli.
Nifunue au niache? Huu ni uchawi. Na ndio unaleta shida. Aliizi hichi kitu. Na hichi kitu ndio inaleta shida. Eh? Kuna mambo yaliyoendelea hapa, nimekwambia kama sio ungekuwa unalia. Mimi nisingemwombea huyu, mimi siombeage watu kama hao. Awamalizaga pap. Sema Yesu nitetee. Sema Yesu nitetee. Wewe angalia. Wewe hakuna mafanikio ulio nayo, ndugu zako wote hakuna kinachoeleweka. Nyumba ni maskini, mnapigana lakini hamna kitu chochote.
Kweli baba. Ni kweli.
Hakuna kinachoendelea, hamna. Hata mfanye nini hakuna kitu.
Kweli baba.
Eh? Wewe unajua pombe? Unajua pombe? Hamna kinachoendelea. Why?
Sababu vitu vimekaa, vimerundikana, mmerundikwa wote sehemu moja, mmefungwa. Umeokoka, omba, hamna kitu. Fanya nini, hamna kitu. Sema leo. Inaitwa leo,
sio kesho. In the name of Jesus. Sema roho ya uchawi leo iondoke. Wameingia kwenye himaya ya Ibrahim, leo watateketea. Sema fire.
Jitahidi kwenda hospitalini, hamna kitu. Tumia madawa, hakuna kitu.
Ni kweli baba.
Bila sababu yoyote.
Ndio baba.
Ulikuwa unabadilisha nguo zaidi ya mara tatu kwa siku.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Ndio maana nasema mimi nachukia uchawi. Sababu uchawi hauna baba wala mama wala mtoto. Sema ya Yesu, naomba unisaidie. Okay, fine. Haya maji chukue. Sawa. Tolee sadaka uichukue.
Ndio.
Unywe. Sawa.
Ndio.
Upeleke huko wanakotoa panya. Baada ya kunywa hivyo kuna mabadiliko yatatokea.
Ndio.
Kuna wakati nitakuja kuongea na mama yako vizuri, sitaki niongee leo.
Amen. Amen baba.
Sawa sawa. Nitakuja kuongea naye vizuri, lakini upeleke kwanza maji.
Ndio. Sawa.
Mwaga huko ile kwa sababu watakufa hao panya piu.
Haya baba, asante.
Sababu wale sio panya, ni watu.
Ndio baba.
Ni watu. Kwa nini nasema ni watu? Unajua kwa nini nasema ni watu? Wewe unaona panya, unaona paka. Sio panya na sio paka.
Asante.
Wale ni watu wanakuja kufanya mkutano, ndio maana wanapewa chakula.
Ni kweli mama mwenyewe alisema juzi kwamba hawa sio panya, hawa ni watu. Kwa sababu baba na mdogo wangu tena ambaye ni agent.
Hao ni watu na mama yako anasea nao na anasema nao usiku. Wakati huyu mama anaamka usiku anaongea mwenyewe. Ujue anachokiongea. That's a spirit. Hii ni roho.
Kweli, kweli baba kabisa.
Sema yeye Yesu, ninaomba unitetee kwa sababu wewe ni mwaminifu. Sitaki niongee mambo mengine, lakini chukua hayo maji kunywa. Sawa?
Ndio.
Yataweka sehemu zako zikae sawa sawa na mwili wako utakaa vizuri.
Amina baba. Amina.
Sawa?
Ndio.
Na kuanzia leo ukigusa hayo maji, kila kilichokufa kwenye maisha yako itakuwa sawa.
Amina baba. Asante baba. Asante baba.
Niangalie, simama. Niangalie. Utakapoanza kutumia maji, ninaona anointed fire kwenye mikono yako. Na hiyo mikono ni mikono ya kisusi. Masuala ya saluni.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Itakuingizia ile sio kwa kawaida.
Asante baba.
Na haitaibiwa tena.
Amina baba.
Zile ndoto unazoziota hela kwenye ndoto kila wakati, hautaiona tena, utaona hizo pesa live.
Sema
Wako kuna kitu ambacho kinacheza. Usikae nyuma yangu. Kuna kitu ambacho kinacheza.
Ndio.
Kwa sababu mume wako ninamuona Mungu
Ndio.
akimuinua kwenye level isiyo kwa ya kawaida.
Ndio. Ndio dad.
Then misingi ya kifamilia ya kwenu wameinuka wakashirikiana na miungu ya Tanzania.
Ndio.
Kuna process inayoendelea ya usajili katika taifa la Tanzania na anahusika na inahusu kampuni ya kizungu.
Ndio. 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 Ndio, ana kampuni na pia kuna shirika ambayo ameanzisha juzi. Kuna wafadhili kuna ufadhili amepata kutoka Marekani.
Nisikilize, kuna kitu kikubwa sana ambacho kimekusudiwa na tayari ninapoongea kuna watu walioko wizarani Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kuna vitu wanavifuatilia kutoka kule
Katikati ya misitu yote
Ndio ya kampuni.
ya kampuni.
Ndio.
sijaona mwenye uweza kama wewe.
Nisikilize, miungu ya kifamilia zimeinuka kushirikiana na taifa, wanamkwamisha, wanataka kumzuia mume wako akishika fedha na ana hela mpaka sasa hivi nazoziona zingine ni dola za kutosha, lakini hakuna kinachoendelea.
Ndio. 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 Ndio dad. Ndio. Ndio na.
Yaani fedha zilizopo na hali ya maisha iliyopo ni vitu viwili tofauti.
Ndio dad.
Hatulii.
Ndio.
Yesu nisaidie. Unajua ni bora tuwe na neema ya Yesu. Sema neema ya Yesu. Sema neema ya Yesu. Kuna kitu like naona kama bangili, si bangili, si nini kwenye mkono.
Ndio, alafu anachukua hela anaenda kuchezea na kuimbia mamuziki ambayo haina maana. Lia sana baba. Anapata kweli ufadhili na ana kampuni, lakini maisha tunayo.
In the name of Jesus and the blood of Jesus Christ.